Nyami, mambo vipi?
Bana, shukuru Mungu rafiki yangu.
Freshi?
Fresh kabisa.
Matokeo kwanza umeyapokeaje?
Matokeo tumeyapokea vizuri kwa sababu ni mwanzo na ni mwanzo vizuri, tumecheza vizuri, timu imepambana, tumecheza vizuri, tumepata matokeo. Goli moja sio mbaya. Wenzetu nao pia wazuri, Somalia ni wazuri, unaona kabisa watoto wadogo wadogo wanacheza mpira wa kufundishwa kabisa. Kwa hiyo matokeo mazuri, matokeo mazuri.
Watu wengi walidoubt kwa nini Sopu Sopu Sopu, lakini Sopu huyo huyo ndiye ameweza kutuondoa kimasomaso katika uwanja wetu wa nyumbani. Umemuonaje Sako?
Sopu mzuri, Sopu mzuri wala sio mbaya, unaelewa. Kumiss chance kwa mchezaji ni kawaida, na anapopata chance anaitumia kama vile kamisi nafasi, na akapata nafasi kaitumia. Kwa hiyo kawaida ya mchezaji kuwa hivyo. Kwa hiyo sisi wa Tanzania ndio hivyo tulivyo, yani kwamba ukizingua tunakuzingua, ukifanya vizuri tunaenda sawa na wewe. Kwa hiyo ni hali ya kawaida ya Tanzania na wachezaji wetu inabidi wazoee hii hali kwamba sisi ndio tulivyo, mashabiki wao wa mpira tuko hivyo yani.
Watu wengi walidoubt kukosekana kwa kumwona pale Erasto Nyoni nafasi ya beki, lakini vile vile kukosekana kwa Jonas Gerard Mkude Nungunungu, lakini ameweza kufanya vizuri. Faisali ameonyesha kile ambacho amekuonyesha Mzamiru Yassin. Pacha ya Mzamiru na Faisali umeionaje?
Wamecheza vizuri, alafu pia na si mashabiki tuache kukalili.
Ndio.
Unajua Tanzania kubwa sana, kuna vipaji. Mimi natembea, unajua John, unajua mimi natembea sana, naenda mikoani nakuta vipaji, kuna watoto wanacheza.
Ndio.
Hata leo kuna watoto wanacheza kule, kuna ligi ligi naziona mkoani, nikimchukua nikimleta taifa, nikimuongezea confidence tu, mtoto anakiwasha vizuri. Kwa hiyo tuache kukalili kushikilia wachezaji, sio Jonas Mkude lazima awepo, Erasto Nyoni lazima awepo, John Rafael Bocco lazima awepo, no. Unaelewa, ifike kipindi tuache kukalili, tuache makocha wafanye ule utaratibu wao wa kimpira kwamba wachezaji ndani ya mazoezi, yani mchezaji anavyo perform vizuri kocha ndo anajua kwamba huyu ndampanga, huyu sitompanga, huyu itakuwa hivi. Kwa hiyo tuache makocha wafanye kazi zao. Tuache hivi hii mambo ya kukalili tuweke pembeni.
Switch ya Mzamiru na Dickson Job, wengi walikuwa wana doubt, kwa nini wanapishana? Unahisi ile ni mbinu ama kuna mmoja alikuwa anamfichia mwenzie mashimo?
Zile ni tekniki ambazo nafikiri kocha aliwaambia, zile ni tekniki na mwisho wa siku nafikiri kama kipindi cha pili nafikiri zimefanya kazi vizuri sana. Unaelewa? Kwa sababu Mzamiru ni mzuri sana kwenye kukaba. Unaelewa, kwenye finishing ya pass kidogo anakuwa na udhaifu wake. Dickson Job ni mzuri kwenye kukaba, ni mzuri kwenye pasi za mwisho. Kwa hiyo unaona ni tekniki ambazo kocha nafikiri aliwaambia na ndio hizo zimefanya kazi, tumepata matokeo.
Aishi Manula ni kama dakika za mwisho amepata majeruhi, unadhani atawaathiri kwa namna moja ama nyingine mashabiki wa Simba?
Inategemea na ripoti ya madaktari wa timu ya taifa jinsi watavotoa statement kuhusu Aishi Manula, kwa sababu kutuasili atatuasili kama jeraha lake itakuwa kubwa sana, kwa sababu tuna mashindano makubwa ya kimataifa Simba na ndio golikipa tunayemtegemea, kwa sababu unaona Simba tunasajili lakini hatusajili upande wa magolikipa, tunajua magolikipa tunao, unaelewa, atatuasili. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuombea pia apate afya njema, aimarike, arudi aendelee kupambana kwenye timu yake ya Simba. Pia tuna magolikipa kule Simba, kwa hiyo kiafya zaidi na kiuwezo zaidi wa mchezaji, hauwezi ukamwombea mchezaji aumie. Tunamtaka alikave mapema, tunasubiri ripoti ya madaktari, alikave mapema arudi kwenye system yake ya mpira.
Neno moja kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Mimi nawaambia kwamba unajua kuna kitu kimoja kimenihuzunisha kidogo. Unajua sisi ni watu wa mpira, ukinizungumzia kama mimi Nyami Simba ni mtu wa mpira, huwezi kunikosa uwanjani ikiwa mechi inachezwa hapa kwa Mkapa nikiwa na afya yangu tele na nikiwa nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Unaelewa, lazima nije hapa niangalie mpira. Lakini sasa unakuta kwamba hamasa timu ya taifa imekuwa ndogo sana, mashabiki tunajitokeza wachache sana. Ni wale wale, yani ni sura ambazo tunajuana. Yani tukionana najua kabisa huyu lazima muone mechi fulani hivi. Lakini unaangalia kabisa ile motisha ile ya wachezaji kama unavyoona mechi zile za kimataifa au Simba Day au siku ya Mwananchi, unaona haipo kabisa. Hii ni iko chini sana. Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki wa timu ya taifa tusikate tamaa, hii ndio timu yetu. Tuwape ushirikiano wachezaji na wao wapate ule moyo. Hizi timu zisipende, yani kwamba mchezaji akiitwa timu ya taifa anaona mimi ngoja niende tu kwa sababu nimeitwa. Apate ile hamasa kwamba mchezaji mwenyewe akiitwa timu ya taifa anajua yes, naenda kukutana na mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Unaelewa? Tofauti na mchezaji akiwa Simba au akiwa Yanga anaona nikiingia uwanjani tu nitakuwa na mashabiki kadhaa. Yani anajua kabisa kwa mashabiki wapo. Lakini akiitwa kwenye timu ya taifa anajua huku naenda kucheza mimi na jukwaa tu, hamna kitu. Kwa hiyo ina lose hope sana kwa wachezaji. Unaelewa, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuishangilie timu yetu. Timu yetu nzuri, timu yetu sio mbaya, timu yetu nzuri. Unaelewa, wachezaji wazuri, wachezaji wanajitoa, wanajituma. Kwa hiyo na sisi mashabiki tujitoe, tujitume kwa kuja uwanjani. Angalia leo viingilio vimeweka vidogo sana, yani vidogo sana. Shilingi 2000 mzunguko, shilingi 5000 VIP A na B. Jamani, afu watu bado unaona hata watu 50 hawafiki uwanjani. Ni aibu kwa kweli, aibu sana.
Nyami, ulikaa mzunguko VIP.
Bwana, mimi nilikaa VIP rafiki yangu. Mimi kwa hali kama hii, yani kiukweli kabisa, yani 5000 nakujaga hapa tunaingiaga, wewe mwenyewe unajua mechi zetu tunaingiaga hapa. 5000 leo mimi nimelipia, nimekuja zangu, nimekaa zangu VIP pale, nimeangalia game fresh kabisa.
Nashukuru kwa time yako.
Asante sana.